Kuwapa airtime. Hakuna kabisa. Kaka Rasimu, naheshimu kabisa wazo lako ni zuri kabisa, lakini inabidi tuelewe pia logic ambayo hawa wauaji wanaitumia ili kututoa kwenye reli, na huo ni mmoja wa mchezo wao mkubwa sana. Wanatafuta kila mbinu ya kutukasirisha, ya kutuhuzunisha na kuturudisha nyuma kwa hii mikakati yetu. Tusiwape airtime hata siku moja. Najaribu kujisafisha, najaribu kufanya dunia isahau, lakini dunia haiwezi kusahau hata siku moja. It's too late. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hivyo tu, tuendelee tu kupambana na mambo yetu. Sasa hivi ndo dawa yake. Haya, asanteni.
Maanake tuliletewa mpaka mtoto Grace yule mtoto wake aliomuadopt uzeeni, sijui yuko wapi sasa hivi. Yaani vyote tu ni ili sisi tuache kufanya ya maana tumuongelee. Grace yuko wapi siku hizi? Mtoto wake wa uzeeni aliokotwa guest. Nani Joy Nasa, sijui nimeona nataka kuongea. Karibu Joy.
Habari zenu jamani wapendwa, sijui nasikika?
Tunakusikia.
Niambieni nasikika?
Vizuri. Nani Munira, na unataka kupanda nikupishe?
Toka nilikuwa nataka kutetea hii hoja ya kuhusiana na Ruto. Jamani, hata hili ni swala la muhimu pia. Ikiwa Wakenya wanatusaidia sana kwenye vitu vingi, basi tunaweza tukapush Wakenya wakapush mitandao, tukapushiana wote kwa wote, tukakutana katikati wakukomenti kwenye nanilia peji za nanilia, tukasema kabisa hatumtaki Ruto, hatumtaki Ruto, hatumtaki Ruto, na kule Wakenya wakapushi wakapushi. Sisi tunachohitaji ni attention, dunia tusikilize. Imagine kwamba hili jambo likaenda viral na dunia ikajua kwamba Ruto anataka kwenda kwa yule mtu alioua maelfu. Tayari dunia haijatupa attention, haijatupa sikio kwamba wananchi wamekataa, wanakataa. Manake bado nchi yetu haiko salama. Manake hili jambo ni la muhimu. Kumbuka wale wanajisafisha na sisi hatutaki Samia ajisafishe kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo tukisema tu focus tuna kwamba maandamano ya Sabasaba, haya maandamano ya Sabasaba tunaongelea kila siku. Kwa hiyo jambo lolote linalokuja mbele yetu ambalo linakinzana na sisi inabidi tu tulipokee vile linavyokuja, kwa sababu sisi ni wanaharakati wa kila kitu, sio wanaharakati wa maandamano tu.
Jones, Dada Jones, samahani na kuingilia. Hatuwezi kuwa wanaharakati wa kila kitu. Yes, tunatetea haki za binadamu, lakini lazima tuchague mambo gani tuya prioritize. Hatuwezi kuweka kila kitu mbele.
Hata hili linatakiwa, kwa sababu sisi tunahitaji dunia itupe attention.
Ya, lakini mimi
Tunachohitaji sisi dunia itupe attention.
sioni kama kuna haja ya kwenda kupiga kelele eti tuzuie Ruto. Ruto mwenyewe anakuja in 5 days, lakini mawazo yangu.
Ni wewe ambaye huoni, lakini tunatakiwa hata lile la mtoto wa Grace, hata lile la mtoto wa Grace, hata lile la yule mtoto Grace. Kumbuka kwamba Instagram walishout na tulienda tulitukana tukatukana, hakuna kitu ambacho kinapita salama, na ndio maana mpaka leo unaona limeenda limekaa kimya.
Dada Joy na tulitukana, lakini mwisho wa siku ni alikuwa tu anachukua nguvu zetu na attention yetu kwa ajili ya wale kusubiri kwa wale nani walikuwa wanakuja wale Jumuiya ya Madola, I mean Commonwealth, walikuwa wanakuja Tanzania.
Sasa kiko wapi? Si amekaa amekausha, ameona aibu yeye
So sisi tukazidi
na yenyewe ile tunanilia swali
kudili na Grace na Grace, wakati watu muhimu walikuwa wanakuja. Yaani
Alright.
tuliandika mpaka barua za Commonwealth kama mnakumbuka, na walijibu na wakastopisha yule mtu hakuja kwa muda ule, kama mnakumbuka.
huyu bibi anatuvuruga tu.
Kwa hiyo kumbe hizi nguvu zetu zinajibiwa.
Naomba na, na mimi naombeni nichangie kidogo, sorry, nipo barabarani, sijui nasikika? Nasikika?
Changia.
Okay,
Unasikika?
sawa. Jamani, mimi kwanza nilikuwa napenda nianze na kitu kimoja. Yaani wazo likiletwa, watu wasiwe wanaangalia ile personal, sijui mimi nadhani, hapana. Tuangalie kwanza ujumla, yani ile overall picture, mwisho wa siku tunapata nini, first thing. Na jambo la pili, sijui kama wengine wanaelewa jinsi mambo ya politics yanavyokuwa yanaenda. Unaona politicians, yani politician mmoja anaweza akafanya yani kitu kidogo tu, lakini influence yake ikawa kubwa kuliko tunavyodhani. Unaona eh? Kaka nani huyu Rasimu ameleta wazo zuri, sio wazo baya, yani ni wazo zuri zuri kabisa. Sorry, natembea. Ruto akija kuhutubia bunge, hiyo ni kitu kikubwa jamani, sio kwamba eti tu kama Ili sijui la huyo mtoto Grace, hapana. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Huyu mtu anakuja in political matters.
Munira, unaweza ukasimama kidogo, maanake kama unatembea Coco Beach, yaani kama uko baharini mawimbi.
Okay, hapo vipi? Yaani huyu
Aliendelea.
mtu anakuja kwa lengo la political issues na political matters. Unaona, hichi kitu kina influence kubwa sana, kwa sababu akiingia bungeni, you have to know, lazima watafanya airtime, watazi air katika vyombo mbalimbali, zitakuwa sehemu mbalimbali. Hiyo tayari inaonyesha picha nyingine kule kwa wengine kwamba okay, Tanzania is safe mpaka sasa hivi wanafanya political engagements sijui na nchi za jirani nini nini nini. So ile tayari ni weakness kwa upande wetu sisi. Jamani, vitani, wanajeshi wanavyoenda vitani hakukuwagi kuna strategy moja tu. Shida yetu sisi, wengine wakileta mawazo tunaona kwamba tunapoteza muda, tufocus na jambo moja. Hapana, kunakuwa katika vita wakienda wanakuwa na wale ambao watu wanapigana ground, kunakuwa kuna navy wanaopigana kwenye maji, kunakuwa kuna air force wanaopigana juu, lakini ni vita hiyo vita moja moja. You have to attack on every angle. Mkienda vitani hampigani kwenye sehemu moja tu, hampigani vita eti tunasema tunaenda vitani tunapigana tu ground nini battles. Hapana, you have to be ready kwenye every angle, every angle. Kwa hiyo chochote ambacho kitatusaidia sisi kupush hichi kitu, let's do that. Huyu kaka nini Rasimu hakusema eti tu focus muda wetu pale wote, hapana. Alisema tujaribu kuwasiliana na Wakenya kwa sababu Wakenya kama tunavyojua wana influence yao. Wakenya sio waoga, unaona. Niko sehemu nzuri kama mkombozi, sijali hapa nimejificha. Wakenya sio waoga, Wakenya wana uwezo wa kupaza sauti. Unaona hichi ambacho anakisema kaka Rasimu, ilibidi sisi wenyewe Watanganyika tukifanye. Ruto ingebidi asingetua uwanja wa ndege.
Unaona hichi ambacho anakisema.
Unaona, Ruto ingebidi asingetua uwanja wa ndege, sisi Watanganyika tungekuwa pale airport tupo nje, au wanavyoenda huko bungeni huko, wanavyoenda bungeni, sisi Watanganyika tulitakiwa tuwe nje ya bunge, lakini sisi ni waoga, hatuwezi tukafanya hivyo. Kwa hiyo what can we do? Unaona, in substitute to that, let's use Wakenya, tuwatumie Wakenya watupazie sauti kuhusu hilo jambo. Hicho kitu kipo sawa, tusiwe tunaangalia eti maandamano maandamano. Kama kunafanya maandamano yes, lakini tunahitaji strategies, tunahitaji njia na mbinu mbalimbali. Hai, tunahitaji njia na mbinu mbalimbali ambazo zinaweza zikatusaidia sisi kuattack ili jambo letu kwenye angles tofauti tofauti. Ndio hicho kaka nani, kaka Rasimu nadhani anachokimaanisha. Hakusema tuache maandamano, hapana. Na inabidi tujiongeze akili jamani, hatuwezi tukapambana eti tuna plani moja tu. Ndio maana plani zikifeli hatuna tena, tunarudi kwenye sifuri. We need plan A, we need plan B na ikiwezekana plan C. Tunahitaji likifeli moja tunaenda na jingine, likifeli, yani that's what we need right now. Sio kila jambo tu tunalipuuza jamani, hapana. Yani mimi hayo tu, likifeli moja tunaenda.
Wanasemaga kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake, lakini kwa mimi hapa still bado tu mtakuwa against. Yani toka tu tarehe 29 imevuka jamani, tumeongea mambo mengi jamani, tumeshika vitu vingi. Mimi hapa mpaka ukiniuliza hata vitu vitatu tu ambavyo tuliviongelea huo mwezi wa ngapi, mwezi wa tatu, sijui mwezi wa pili, sina hata kimoja. Ni kwa sababu leo tumerukia huku, kesho tumerukia kule. Attention tumeshazitafuta kwa kila njia, tumeshafanya, yani hakuna kitu ambacho hakijafanyika. Sawa, kama kuna watu ambao mko karibu na wao wa Kenya, mtaenda kuwabusti ili tusifanye hii mlolongo kawa mrefu. Kama kuna watu mko karibu na wao wa Kenya, tunaomba mtaenda kuwabusti watusaidie kupiga kelele, lakini najua hizo kelele ni kelele za chura tu, hazimzuii tembo kunywa maji. Kitu cha muhimu mimi ninachotaka tukipanda hapa, tuambianeni jamani, tutafanya jambo lipi ili tena kuweza kukusanya watu, kutengeneza ile timu, kurudisha ile nguvu ya kuwatoa watu uoga, kuwatoa watu wasiwasi, tuweze kurudi barabarani. Na pia kitu cha muhimu ambacho mimi ningeendelea kusisitiza, tungejifunza ni lugha ipi, ni maneno yapi sahihi ambayo tunaweza tukayatumia wakati tunaelekea hiyo tarehe 7 mwezi wa 7, ni tuseme 7/7.
Kwa ambao walipitia jana sana kwenye live ya Marcus, nilimpenda sana yule rais alivyokuja. Alitupa elimu nzito sana, pia alituambia tuachane na hivi vitu vya kijinga kijinga, yani wasituyumbishe yumbishe, kwa sababu hata kama hizo habari za tume, hiyo tume wameigomea. Sijui kwa sijui ya habari za maridhiano, maana sasa hivi tukishatoka la huyu amekuja, tutahamia kwenye la maridhiano, tuanze kukataa maridhiano, tuanze kukataa maridhiano, tutapiga kelele, litaletwa lengine. Yani kila siku tutakuwa tu tunarukaruka, yani tunahamahama. Kwa kifupi, si tukomaeni kutafuta watu, kutafuta nyomi, tutumie kauli gani, tufanye nini, tueleweshane ili tuweze kufanikiwa hili jambo letu. Mambo yetu mengi yanakuwa hayafanikiwi kwa sababu taarifa zetu wanazipata watu wachache, tumekuwa tuko wachache, hatuna wingi ule tena. Sasa kwa huu muda ambao tuko, tutafuteni namna ya kuzisambaza hizi habari, tusivurugwe. Yaani mimi nakwambia tukitoka la huyu Ruto, kesho kutwa atakuja huyo Mugabe. Akitoka Mugabe tutakuja tambiwa hapana, kuja John Cena kupigana hata na Mandonga. Tutatoka kwa John Cena na Mandonga, tutahamishwa watu, tutaambiwa sijui wameshapatanishwa. Yaani tunachezeshwa sana, yani tunavurugwa sana jamani. Tujifunzeni kukomaa kwenye kitu kimoja ndugu zangu, tunatangatanga mno.
Na tena sana kabisa mimi, na wanajua hivyo, ndio maana wanafanya. Kuna posti pia niliona dada Manga anaongelea kuhusu mambo haya haya especially hiyo na nini tume ya ripoti hiyo ya michongo, akasema hakuna hata haja ya kwenda kuhojiana na wale watu ukaulizia sijui imekuwaje, kwa sababu huo ni usenge wameshaupanga na wanajua tu kwamba tufanye kitu hiki ili tuwatoe hawa watu kwenye reli.
Da mimi,
Sasa unaona kama hapa tunapanga mambo ya maandamano, yakaja hayo mambo ya tume, sijui sasa hivi watu wanauawa, vichwa vinatolewa. Oh, sijui amekuja au sijui Ruto. Ruto mwenyewe anakuja Tanzania si within 5 days nadhani. Sasa
Asubuhi wameamka Dauru, asubuhi wameamka na Pogba, sijui Pogba nani Pogba, sijui Pogba mchezaji wa mpira.
Lakini mimi kuna namna nimeelewa. Unajua kuna vitu
naye anakuja, ndio nimeona.
Yaani wanatuvuruga. Yuko sio anakuja,
da mimi,
Yani
ameshakuja. Kwa hiyo tumeanza watu walianza kumwongelea asubuhi.
ameshakuja, nilimuona nampiga picha na nanili.
Ujinga ujinga tu wanatuchezesha, wanajua sisi tunarukaruka, ndo
da da mimi, da mimi,
Yani wanafanya kila kitu, wanafanya
wanachokitaka, wanakula nguvu zetu.
da mimi, da mimi,
kila kitu. Tusiwapatie muda hata siku moja. Mi sikubaliani na hili kabisa.
naombeni tofautishe political affairs na vitu vya kina Drogba jamani. Jamani, kuna tofauti ya political affairs na vitu vya kina Drogba, yaani haviwezi vikafanana.
yeah.
Drogba hana influence yoyote, lakini political affairs zina play big part. Jamani, naombeni tulielewe hilo swali. Na damu,
Hapana Munira, sikubaliani na wewe kabisa.
naomba, it's okay.
Drogba ana influence,
It's okay. Drogba hana influence kwenye political zetu sisi, hana influence kabisa kwenye political, kwenye social issues sawa, lakini kwenye political issues Drogba hana influence.
ana influence, sio lazima iwe political. Sasa kama wanapanga kuhost Miss Tanzania mwaka kesho, hiyo na political ni vitu viwili tofauti.
Sasa sisi tunaongelea kuhusu political issues, sisi tunaongelea political issues. Drogba hana influence kwenye political issues, kwenye social issues yes, 100%, lakini kwenye political issues hana.
Munira,
Mimi
Ngoja na mimi
ndo maana nimesemaje?
Masuala ya maandamano yako kwenye social issues,
naomba nimalizie, naomba nimalizie,
Naomba
Munira.
naomba nimalizie.
Hauwezi kutofautisha masuala ya social na ya siasa, vyote vinaendana.
waongee mmoja mmoja. Hello.
Bro, haviendani Uhuru.
Hauwezi kutofautisha.
Uhuru, siasa na social life is not the same. Uhuru, siasa na social life sio the same, yaani havifanani kabisa. Siasa
Social yanategemeana na siasa. Hapo hatutokubaliana Munira, but it's okay.
Ah, okay, that's fine. So naomba ni finish point yangu.
Munira,
Da mimi nilikuwa nataka nikujibu kusema kwamba vitu vyetu havifeli kwa sababu hiyo uliotoa.
sawa sawa.
Vitu vyetu vinafeli kwa sababu hatunaga strategies. Ulisema kwamba mambo yetu tunapanga vingi, lakini havifiki mtaani. Shida ambayo tunakuwa nayo sisi ni kwamba hatuna strategy ya kupanga kwamba let's tukae chini, let's strategize. Unaona, tupange jinsi gani vitu vinafika mtaani. Hicho kitu ndo hatuna. Mambo yetu mengi yanafeli because hatuna strategies. Wengi wetu mara nyingi tunakariri tu, tunasema tu jamani, tutokeni tupangeni mikakati. Haya, tunapanga mikakati, lakini maneno kila siku yanakuwa yale yale, hakunaga strategy yoyote. Ndio maana mambo yetu mengi yanafeli, na hauwezi ukapanga kitu bila kuwa na strategies. Na pia vile vile huwezi ukapanga kitu eti ukatumia plani moja tu, lazima uwe na contingency plan. Ili plani yako ya kwanza ikiharibika, unahitaji ile plani ya pili so that usirudi nyuma step 10, kwa sababu imagine umechukua step 20 mbele, kitu kimekugomea. Haya, hauna plan B, hauna contingency plan, itabidi sasa urudi nyuma step 10 tena, unaanza mwanzo. Hiyo ndio shida yetu sisi, hatuna strategies na hatuna contingency plan.
Ndio maana mambo yetu mengi yanafeli, lakini tukivizingatia hivyo vitu viwili, tukawa tunaongea na tuna strategize, tunapeana majukumu fulani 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 fulani, fanya hivi, fulani fulani fulani. Exactly, bila strategies hatuwezi hata kidogo, yani hata kidogo. Strategies tumezikosa, tumezikosa, na ndio maana hapo tunafeli, na lazima tupeane majukumu, na tofauti na strategies, lazima contingency plan lazima ziwepo. Lazima tuwe na contingency plan kwamba kitu fulani kikifeli tunaenda na hiki kitu. Hivyo ndio jinsi ambavyo watu wanashinda vita na mtu ambavyo wanafanikiwa. So let's think like that, tusio tu tunakariri jamani, let's learn from mistake za mwisho, zile mistake ambazo tulizozifanya kule nyuma, tujifunze kutokana na hizo, and then moving forward tuangalie tulikwama wapi na tunafanya nini. Number one, strategy. Kila mtu tugawane majukumu. Munira fanya kitu fulani, Laura fanya kitu fulani, nyinyi na nyinyi na nyinyi fanyeni kitu fulani. Unaona, hivyo ndo vitu vya muhimu. Unaona, hivyo ndo vitu ambavyo sisi tukivizingatia hatuwezi tukafeli. Ndio maana tunafeli damimi, lakini sio kwa hayo mengine. Tunafeli because of strategies, hatuna strategies kabisa. That's my point.
Mimi nataka nimemuuliza nanili Lasimu, nimemuuliza Lasimu atueleze kwamba tunatakiwa twende kwa hiyo peji, kwa sababu siku ile ile iliyopostiwa hiyo issue ya Ruto, yaani Wakenya bila hata kuwafata wao wenyewe walimwataki sana Ruto, waliataki sana kwenye ile akaunti ya Ruto kuhusu hiyo issue mpaka Tanzania ile peji ya nanili ya nini ilimposti huyo Ruto huyo kuhusu kwamba anakuja kuhutubia Tanzania, bunge la Tanzania. Unaona, I think hata ukienda kwenye ile post page ya Ruto ile nanili yake kama ipo ni bahati sana, kama hajaishusha ile posti ile aloposti si, ni bahati sana kuikuta. Ngoja nitaienda kuchungulia. Wakenya wanatusapoti na mimi hapa sipingi hoja ya Rasimu, sipingi, na pia nashukuru sana kwa hiyo nanili yake nzuri. Na hapa mimi nipo tu kumuuliza kwamba sasa tunataka tufanye nini yani? Tupeni sasa hiyo strategy kwamba twende tumwataki Ruto au tufanyeje? Kwa sababu hapa nimepata point moja tu ya kwamba tuwaite watu wananilii wanaharakati wa Kenya tuambie, lakini nje ya kuwaita wanaharakati wa Kenya, Wakenya wenyewe wanajua kila kitu. Wakenya wale wenzetu wapo sharp sana, hawahitaji kuambiwa kitu chochote. Ile siku tu iliyopostiwa walimwataki vibaya sana Ruto, vibaya mno, na sidhani kama ile posti ipo. Sasa nataka pia kujua kwamba ni tufanyeje sasa kuhusu Ruto ili tumzuie asije kuhutubia hilo bunge. Mtupe sasa hiyo strategy ili tufanye. Sisi hatushindwi kufanya, tupeni hiyo strategy ili tufanye sasa hivi kwamba tunafanyaje, tukamwataki Ruto tumzuie au tufanyeje?
Nyingine
Asanteni.
nami nimeuvamia. Kwa hiyo nini msingi wangu unaotaka kujenga hapa? Lazima tujue kutumia frameworks mbalimbali ambazo ziko available, na nimeanza kuzungumzia SWOT, sasa hivi nakuja kuizungumzia framework nyingine inaitwa PESTEL. Kwa hiyo ukiweza kufanya vitu vyako katika unaangazia political, unawezaje kuanalyze situation politically, na ametoka ameuawa, amekatwa shingo. Leo kuna maiti nyingine mpya imetokea. Kwa hiyo bado hali ya usalama Tanzania sio salama, na huyu mtu amekubali kuja. Kwa hiyo moja kwa moja naye anaungana na watesi wetu. Uone hapo umeshapata faida. Hapo ndo tunapozungumzia PESTEL, hiyo ni political. Lakini tunapokuja kuangalia economically, tunaposema economically, Tunaposema economically, tunaangalia kuparalyze zile areas ambazo zinawasaidia hawa kuweza kupata financial muscles na kuweza kuendelea kutuumiza.
Viwili, cha kati na cha shahada, cha juu kinaitwa middle finger na kinachofuata hivi, eh? Hivi ndio kile kiplastiki cha korosho kinafungwa kama vile shilingi 5,000. Korosho tunalima wenyewe, korosho tunalima wenyewe, lakini mwananchi wa kawaida hamiliki kununua kile kipakiti cha korosho. Tuna mambo mengi ya roho ya kujifunza, tuna mambo mengi tuyajue, eh? Tutumie huu muda kufanya mambo ya busara. Sio ndio tunaona umekusanya watu, unaanza kutuletea propaganda zako hapa za kumtia mtu ubaya, mtu aonekane. Acheni hizo vitu. Ndio maana mimi Jeje, ukionaga kima sangeni, ukiona mambo yamezidi, napotea kimoja, japokuwa na hasira. Sipendi hii serikali kwa sababu mdogo wangu anaburuza mguu kalamba shaba tarehe 29 mwezi wa 10, kala shaba ya paja karibu ya tako, mwenzie ya tumbo pale Goba Center, pale Goba Center mdogo wangu kapigwa risasi. Kwa hiyo leo hii nikinyamaza, kesho atapigwa mdogo wako, Kesho kutwa atapigwa kaka yako. Usifikiri wale wote waliokufa tarehe 29 wameomba, walikuwa katika uchungu. Hali imezidi kuwa mbaya, hali imezidi kuwa mbaya. Tanzania tuna watu wengi, tukiungana wote kwa pamoja, tukipata fita, tukisema wewe kamwambie mwenzako na mwenzake mwambie mwenzako, tarehe 7 inyeshe mvua liwake jua, tupo barabarani, sisi tunashinda, Sisi tunashinda kwa sababu mchawi numbers. Kwa hiyo usikae hapa kupoteza muda kuchafua chafua watu nini, unaacha kuzungumzia mambo ya maana. Mambo ya maana wewe hata kama huna nondo, waambie jamani, nendeni mkawaambie kina mama kwenye magrupu mitaani, tarehe 7 mwezi wa 7 ndio siku yetu ya mkombozi, ndio siku yetu ya mkombozi.
Nondo mama, piga nondo, piga nondo. Unaona comment.
Na mimi nataka kutukana jari mimi nilishatukana hata siku moja, hata siwajui, hata sifanya lolote, kuongea tu na sama nikatukana.
Ah, wewe si unawaogopa. Naona unakimbia. We piga nondo. Hayo usipoyatukana matondogoso haya yanakuzoea. Mimi nayatandika tu hivyo hivyo yananitukana. Pua yako kubwa na mimi natandika, tunaona sura ya Wasira.
Siwezi sawa.
Haya nani ngoma draw. Pua kubwa wewe una sura ya Wasira. Basi tulia hivyo hivyo.
Ake Mungu sana.
Ya mimi sky sana nani leo sky sana.
Basi ongea ongea sama, ngoja sisi tutaptapu kidogo.
Ndio maana nimekuja kwa Jeje hapa tukiwashe mapema
Wewe ongea ongea kidogo, ngoja sisi tap tap guys, mkono kwenye screen tufanye, yes, tufanye live yetu iwe strong.
mtaptapu sasa, mtaptapu kwanza hapo.
Kopa kopa, asanteni mnaotuma rose, bless you guys.
Oya nyie wote mliopo hapo jamani, ndio hivyo leo ngoma mbichi kabisa.
You guys you are amazing.
Hawa watu tunatakiwa tuwatoe. Eti wanamleta Drogba, unamleta Drogba wakati nyie mauaji.
Tap hapo.
Mwende mkasage kunguni wote mliopo hapa kwa Drogba. Mi nimeshaenda tangu jana usiku.
Haya sasa. Mmeona sasa?
Nendeni kwenye peji ya Drogba huko mkamtumia hata mamaiti kwenye nani lake huko mpaka afunge na yeye kama trailizi.
Haya ndo maneno ya kuja kutuambia sasa watu namna hiyo sama. Karibu kaka, the floor is yours.
Nendeni kwa Drogba huko. Jana mimi tangu jana tumeenda.
Jamani, kopa kopa tap tap.
Nendeni kwa Drogba. Nendeni kwa Drogba mliopo hapa mkasage kunguni. Chukua hata picha za maiti rusha, mwambie Drogba una support hivi. Mwende kwa Drogba. Msikae mkasemana semana semana, nendeni kwa Drogba. Asije akaonekana na yeye nani. Twende kwa Drogba. Okay jamani, ndio tunaanza mambo hivyo. Nchi tunayo. Nchi tunayo. Tulivyo wakabako. Hey. Yaani nchi tunayo. Sisi wenyewe tufanye uzembe tu. Yaani nchi tunayo ile. Tumewabana kila kona. Nye msiwe na hofu. Hey. Yaani tumewakamata. Yaani tumewakamata kweli kweli. Sema tu nye mnataka tu watoke siku hiyo hiyo. Lakini yani wana paralyze, ni kama gogo tunalikatakata mizizi chini, litabaki kuanguka tu.
Ndio.
Kama hiyo unavyosemaga sama unayosemaga ile kwamba ile tarehe 9 ile watu hawajatoka ile siku ya kafu.
Yaani wale tunao hatuwaachi. Wale mimi nakwambia we tulia. Yaani tumewabana kweli kweli.
Alo, kumbe ile tuliwa paralyze, alo, walitumia mahela kibao.
Ukiona mpaka rais wa eti mpaka rais wa Bosnia wanamposti front page, ujua wamekwisha hao. Bosnia.
Kupandishwa juu, please zima maiki, anayeongea ni Sama.
Makombolero. Ah, dada. Yaani nchi inakuja hiyo.
Ukipanda juu zima maiki. Asante sana mliotoa gift ili live yetu iwe strong. Bless you Rasimu. Tap tap, hakikisha mkono wako kwenye screen na hand on top of the screen. Tap tap, tap tap. Wakasema funguka.
Okay jamani. Jamani mtaptapu haya jamani, zimeni mic sasa, mtaptapu hapo, mtaptapu tujue kinachoendelea. Tujue kinachoendelea. Sasa hizi wamepigwa pini kweli kweli.
Hapana, sana mauaji kila siku watu wanaokotwa saizi wameuawa jamani.
Zimeni mic sasa. Jamani, hii nchi sasa hizi tusikubali. Watu wameanza kuchinjwa na tolewa vichwa. Yaani tusikubali. Hata mmemuona leo Profesa Shimji amesema kabisa. Yaani kamsagia kunguni yule mama kabisa hivi hivi tunaona. Yule mzee nadhani mnamjua yule mzee wa Kihindi. Kwa hiyo sasa hivi watu wameanza kutuelewa. Hata mnavyoona huyu Chande anavyofanyiwa challenge. Chande afanyiwi challenge eti kwa sababu Chande anafanyiwa challenge kwa sababu ya utumbo alioufanya. Anafanyiwa challenge kwa sababu ya utumbo alioufanya. Huwezi ukawaambia Watanzania vile kwamba umekufa watu 500. Hamna kitu kama hicho. Hamna 500 wapi? Hakuna. Wao watu 200 tu hapo kwenye huko Kisesa pale Mwanza watu karibu 200 ka kitongoji kadogo. Au hujaenda huko Nyegezi, hujafika huko wapi wapi. Alafu mnakuja kuambiwa eti nchi nzima wameuliwa 500. Alafu mzee una mvi zote unasema watu 500. Alafu bado unakasirika kwa nini natukanwa mitandaoni. Na nyie mapolisi mnatoka kabisa kweli kumtetea huyo mzee. Nimesema jana, zambi ni zambi tu. Zambi ni zambi tu. Kama mnamuona aliyetunga wimbo kwamba anafanya makosa sana, nani ana makosa zaidi? Wewe wakuruka kutoka 10,000 ukatuambia 500. Unapishana nini na huyu wa chanda chande chindi chondo? Ampishani. Yeye katunga wimbo kwa sababu ya hasira, amepeleka ujumbe kwa sababu ya hasira. Ameuliwa ndugu zake na ameyashuhudia, alikuwa ground, ameona watu zaidi ya 10,000, alafu unamwambia 500. Kwa nini asitunge wimbo? Anatunga wimbo kwa sababu ya hasira zake ndani ya moyo wake. Huwezi kuwaambia Watanzania kwamba waliokuwa wanaandamana ni Wapalestina, ni Wapalestina wa kutoka Gaza, alafu wewe unaanza kukasirikia wimbo. Wimbo umepeleka ujumbe. Ule wimbo niwaambie sasa, ule wimbo una paralyze. Unajua nyewe msizanie eti kwamba eti kuparalyze serikali ni kusema kwamba tutatoka na sime, tutatoka na panga. Amjui kama huyu aliyetunga wimbo saizi ana nguvu kuliko wewe unaopiga kelele nitatoka na sime. Huyu aliyetunga wimbo anaiparalyze serikali. Huu wimbo utadumu, utakaa na kukaa, watu watausoma. Hivi nani alikuwa anaimbwa pale? Mzee mmoja mjinga mjinga, mzee mmoja ndio imetoka hiyo, imetoka kishakuwa na sifa mbovu huyo mzee. Aamini macho yake saizi kwamba alianza vizuri na ujaji, kaja kumaliza na kitu kibovu kabisa. Yote hii ni kwa sababu CCM inawatupia watu lawama. Yule mzee katupiwa lawama, ni sawa na askari waliokamatwa Kenya, wametupiwa lawama. Sasa hivi wako wapi? Wanasota jela tu. Wewe unadhani ndani ya fikira zao hawawazi? Sasa bora nisingefanya. Wana miezi mingapi wale waliotaka kumuua yule Msabaa kule Kenya? Wana miezi mingapi saizi mle? Wana miezi kibao wameachwa kule gerezani. Nani anawashughulikia? Hao akina Makonda mmeona wanawazungumzia? Ni sawa na Chande. Chande ametolewa kafara kwa wananchi. Saizi wananchi wanamuimba Chande. Wanamuimba Chande kwa sababu amefanya utumbo. Huwezi kuwaambia wananchi kwamba wamekufa watu 500. Alafu hapa mwingine atakasirika. Utakuta michawa chawa eti iheshimuni serikali kwa kusema uongo. Tuache kumheshimu Mungu. Mungu ameshasema usiibe, usiseme uongo, usizini, usiue. Alafu nikamheshimu mtu wapi na wapi? Chande Yuko kwenye grupu lile lile la kuzini, la kuiba, la kusema uongo, yumo humo, anapigwa tu naye moto, yumo kwenye grupu lile lile. Anakwepa wapi? Apishani na mzinifu, apishani na anayeiba, kwa sababu yeye kapiga uongo Promax, uongo uliokuwa mbovu kabisa, hujawahi kutokea duniani mpaka leo. Jana mataifa.